Sakinata ala almu'minin, na maana moja anzal wa qadhafa, au sio? Lakini hii katika jambo ambalo silipenda, hii katika jambo la kheri, jambo anzala sakinata alayhim, fa anzala sakinata alayhim, ameshusha utulivu. Lakini hapa amewashushia nini? Arru'b, hofu kubwa. Tena hajashushia tu, bali aliwavurumishia katika nyoyo zao. Na ndio kwa maana qadhafa yakunu fi sayyi ghair mahbub, qadhafa yakunu fi sayyi, jambo baya sio lenye kupendwa na watu. Mfano wake, mfano qadhfu almuhsanat katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo makubwa ya alkabair saba almubiqat, saba almubiqat, mambo saba yenye kuangamiza, kudidimiza watu kwenye moto: ashirku billah wa qatli nafs wa sihr wa tawalli yawm azahf, kukimbia siku ya vita. Na inakuja pia hapa wa qadhf uquq alwalidain, kupiga pande au kuwafanyia uovu wazee wawili, wa qadhf almuhsanat, kama unavurumishia uongo kuwasingizia ili apate kuachwa na mumewe akakaa akapate tabu, kumbe na lake atakwenda kuamua yeye, kamsingizia akaonekana kafanya nini na mpaka nini, anasababisha ugomvi. Hii ni qadhf almuhsanat, imetumika kwa neno kubwa. Kwa hivyo ukiona qadhf haya, ukiona qadhf ujue kuna jambo baya litakutajwa. Wa qadhafa fi qulubihim ru'b. Ar-ru'b, ar-ru'b ismun min asma'i al-khawf, moja katika majina nini ya khof. Ar-ru'b, al-khawf shadid. Sisi tunasema khof, fear kwa kizungu, lakini ru'b labda watasema kwa kizungu panic, wana panic bwana labda kuna khof, kuna ru'b, kuna raw, kuna al-khashya, kuna rahba. Majina mengi yenye kuelezea aina ya hofu mbalimbali. Kwa mfano ikija al-khashya, al-khashya inakuwa al-khawf ma'a at-ta'dhim. Tazama maana al-khashya, kumwogopa Mungu, al-khawf, hofu gani iliyosababishwa na kumadhimisha Allah daraja kwamba nini inakuwa ni khashya. Khashya tahadathu, unaogopa kwamba jambo hili la liko la hivyo hivyo, unaona. Kwa hivyo al-khashya moja aina hofu, lakini maa at-ta'dhim. Inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, hakika wenye kumwogopa Allah katika maulama, katika waja wake ni wale wenye ilmu, wanajua utukufu wa Mwenyezi Mungu, wanajua uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo wanamwogopa zaidi. Na inapokuja kaul arrahba, hofu ya kuendelea, imekuja ruhbani, maana ni watu wenye hofu ya Mwenyezi Mungu kwamba nini, wakati wote wako katika kumwabudu na kumcha, wakakaa katika nini, katika makanisa yao na kufanya ibada zao. Imekutumika neno ruhbani, rahba, raghbatan wa rahba wa rahbaniyatan ibtada'uha, ruhbania. Kwa hivyo roho pia alkhawf almulazim lahu, umemganda unaendelea kabisa, utoki. Lakini unaposema neno raw, لما ذهب عنه الروع، الروع الخوف مع اندهاش وانبهار، وkukushtua na kukustajabisha ile hofu yenyewe, inakuja roho. Na kuna lingine zaidi, alfazaa, tujaitaja alfazaa, mtu la yafza, anapokuwa anaogopa. Hii hofu hii inakuwa alkhawf ashadid, na athari yake inaonekana katika mikono inatetemeka, mdomo unatetemeka, meno yanagongana. Hii inakuwa faza. Na ikija yaumul faza al-akbar, Mwenyezi Mungu ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, yaum al-faza al-akbar, siku ya Kiyama kusimamishwa mbele ya haki. Kwa hivyo Qur'ani imetumika kila neno katika maneno haya kwa kusudio la Yale yaliyokuja katika yale maelezo. Kwa hivyo hapa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Ar-ru'b ukiwa nayo hujui unafanya nini, unashtukia unavunja ukuta wako, unavunja nini, hujui uende wapi. Na hii imezidi baada ya kuuliwa Ka'b ibn Ashraf, mkuu wao mkuu wao alipouliwa na Maslama, Muhammad ibn Maslama, kwa kuamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio ile imezidi kabisa. Sasa mkubwa wetu uko wapi? Hayupo, kishauriwa. Sasa tufanye nini? Tufanye nini? Ndio ikaja hapa nini, wakadha fi qulubihim ru'ba yukhribuna buyutahum, wanakaa wanavunja majumba yao, wanafanya kharab, kuharibu yani, Yukhribuna buyutahum, wakizibomoa. Kuharibu ni sana kubomoa bomoa tu, sio? Wakibomoa nyumba zao biaidihim, kwa mikono yao. Tayeb, biaidihim, biaidihim, kwa nini? Kwa sababu wasije wakafaidika nayo Waislamu. Biaidihim, kwa nini? Kwa sababu huchukua kama, kwa sababu wao walipopewa ruhusa waondoke, wachukua wanachokitaka. Basi ngamia moja kwa watu watatu, family ya nyumba, mtu na mkewe na mtoto mmoja, ana ngamia mmoja, wanapakia na ubao mzuri tunautaka, ya watu vunje, tunautaka utakwenda kutia kwetu kutoka kwenda ili nzuri. Kwa hivyo moja kwa ajili ya vitu ambavyo unavitaka maslaha, unavichukua vidogo vidogo vilivyobandikwa bandikwa katika nyumba. Yakhribuna buyuta, wanaharibu, wanatoa ile show yake, uzuri wake, hilo moja. Au kuvunja kwamba hasadan, kwamba ni wasije wakatumia hiyo, wache tuwavunjie. Kwa hivyo la yastafidu almuslimina, sawa. Kwa hivyo pia la isibakie uzuri bado, ule uzuri wake uharibike. Pia moja katika sababu sio yukhribuna buyuta biaidihim, kwa sababu kuna jalaa sasa. Ikiwa jalaa imetoka amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukutana kwamba yale yaliyobakia muondoke na mfanye hivi na hivi, na hii bado ni rehma kwao, kama tulivyoona aya tatu tulipokuja kuelezea, kwa sababu walaula an kataba Allah alaihim aljalaa, ndio kishaandikiwa hiyo, ndio afadhali, kwa sababu ingelikuja nyingine la adhabahum fi dunya, kwa adhabu kali hiyo tu, walahum fil akhirati adhabu nar pia. Na sababu hiyo ilikuja katika aya ni dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, walimpinga Mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo hapa waqadhafa fi qulubihim ru'ba yukhribuna buyutahum biaidihim, kwa mikono yao. Kama Qatada anasema, kwa maana kwamba waaidi lmuminina biaidihim, kwa mikono yao wao Bani Nadhir, waaidi lmuminina, kwa mikono ya waumini. Akasema Qatada maana nzuri sana, akasema kharaba almuminuna min alkharij liyadkhulu wa kharaba alyahud min aldakhil liyakhruju. Au vipi? Kharaba almuminuna min alkharij, waumini walikuwa wakiharibu nje, wakivunja vunja kwa ajili ya kupata njia ya kupenya na kuingia ndani. Wao wanaharibu, wanavunja ndani wapate kutoka waondoke, baada ya kutoka amri. Naam, kwa hivyo hapa wa biaidihim yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi lmuminin, kwa mikono yao na mikono ya waumini. Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil absar, i'tabiru ya ulil albab. Ndio tumezoea sana kule, sio? Chukueni ibra, funzo, jifunzeni kutokana na hayo, zingatieni kutokana na tukio. Basi ulil absar hapa, kwa nini absar? Kwa wenye macho. Ulil absar hapa kwa sababu kutoka kwao kutolewa alanan jahran, mbele ya watu wote wanaona, moja moja naona tukio limewafanya watu wazunguke mote, kila mmoja mji mzima unajua, tukio kubwa mpaka kaondoka huo mstari, ondoka moja baada ya moja na ngamia zao na vitu vyao. Na hebu niambie jambo kama hilo kubwa kama hilo likitajwa bila kutaja hilo, unajua hii sura Bani Nadhir au sio?
Na ibra hapa mtizame, liul albab, jambo ambalo linahitaji kutumia akili kuchangamsha bongo. Fa'tabiru ya ulil albab, na watu maalumu, fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni enyi wenye akili, wafahamishe wasiokuwa na akili, wenye akili zao finyu za kutokuweza kufikiri zaidi. Lakini hapa la, wenye akili na wasio akili, liul absar, kila mwenye jicho mwenye kuona. Na kwa sababu jambo hili kwa linaonekana hivyo unavyotoka, kwa hivyo liul absar, kwa kila aliona, i'tabiru. Na mwanzo anaambiwa Bani Quraidha, kwa sababu itakuja na itakuwa hivyo tukio la mwaka 5 Hijri baada ya vita vya Ahzab, na waumini wote kwamba hii ndio jazaa ya mwenye kufanya manushaqillaha wa rasulahu, mwenye kupingana na kufanya uadui na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa'tabiru ya ulil absar. Kwa hivyo ikhraju kana ala mar'a min annas, kwa kuonekana na kila mtu, mashhudan, kwa watu wote. Kwa hivyo tukio hili lilikuwa tukio kubwa, lilikuwa linajulikana vizuri, mashhad wa mandhar ile yenyewe yuaddi ila al-i'tibar, inahitajia nini? Kuzingatia, inahitajia mazingatio makubwa. Kwa hivyo izidi khashya kwa waumini, iwatishe wale wasiotaka kuamini kwamba hili linaweza likawafika wakati wote, wategemee. Alibra fa'tabiru ya ulil absar. Na ikiwa fa'tabiru ibra bimaana nini? Zingatia. Wanasema ibra walitibar ni maana yake hasa kwamba fa'tabiru al-absar, tazama mwisho wao maishiaje hawa, isifike wengine. Neno ibra bimaana nini? Tajawaz, abara, tajawaza min makani ila makani, ameondoka amekwenda kutoka pahala kwenda pahala pengine. Kule kunukulika jambo kutoka pahala kwenda pahala pengine, na ndio kaja al-ubur, kucross kutoka hapa upande huu ardhi kupita kwenye mto mpaka upande wa pili, al-ubur. Na inaitwa abara, mapantoni haya nini ya kuvuka, inaitwa kwa Kiarabu abara, ha? Na kwa hiyo wakaita al-Ibriyun, Hebrews, kwa sababu hum alladhina abaru an-nahr, waliokiuka mto wakaenda upande wa pili. Ibriyun, Wayahudi wanaitwa nini? Al-Yahud, wal-Ibriyun au sio? Au Ibraniyun. Kama utaitaka amana hiyo al-ubur bimaana nyingine hapa, ukisoma aya 249 katika surati al-Baqara, falamma fasala Talutu biljunud, walipoondoka na jeshi lake, qala inna Allaha mubtalikum binahr, Mwenyezi Mungu amekupeni mtihani na mto huu, faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni, asiyekunywa, anayekunywa katika maji haya hayupo pamoja na sisi, asiyekunywa atakuwa pamoja na sisi. Illa man ightarafa ghurfatan biyadi, achote tu kwa gao hivi kwa mkono wake, sawa. Fasharibu minhu ila qalila, walikunywa wengi wakatoka katika unafiki, wakabakia kidogo, wakakross wakaenda zao. Ila fasharibu minhu ila qalila minhu falamma jawazahu huwa, baada kucross kupita, huwa yeye Talut, huwa walladhina amanu ma'a, waliobakia wale katika imani ngumu, baada ya kuvuka, qalu wengine la taqata al-yawma bijaluta, hatuna nguvu leo na kupigana na Jalut. Wakatoka wengine, wakabakia wale wenye imani kubwa tu basi. Jalut ndio kwa kizungu anaita Goliath. Goliath. Zamani michezo ya Kirumi ile tukienda sinema za Goliath nini, unaona wababi na kumbe alikuwa adui Allah. Wakatala Daudi Jalut. Na Daudi alipiga kwa panda, si kwa jiwe. Subhanallah. Kwa hivyo kucross mto hao walio cross min Bani Israili walikuwa wanaitwa Ibraniyun alladhina abaru an-nahr. Kwa ufupi unaposema ibra yani kuvuka, kuja katika neno tabiru na ibra na ubur na nini, haya maana yake nini? Kwa hivyo utaona kwamba hii maana ya al-ibra wal-i'tibar kucross an-nahr baina al-Urdun wa Falastini, asema mto huu unaitwa nahr sharia. Kwa hivyo Hata kuna neno tabir, kila unachokitoa katika mdomo wako na akili yako kufikisha katika akili ya mdomo, kutoka katika ulimi wako kufikisha katika akili ya mwenzako. Tabir, kujielezea, kujiexpress. Tunataka nini? Nini maana tabir? Tabir ndio ile explanation yenyewe. Kwa hivyo alladhi takhruju min jawfika min mantuqin ila dhihni sami', kwa yule sikio la yule na akili ya yule mwenye kusikia. Kwa hivyo utaona kwamba hii ibarati bimaana alibra walitibar huwa tajawuz, kutoka pahala kwenda pengine. Watu wengine hii aya tulisoma sasa hivi, hii aya hii tunaimalizia fa'tabiru ya ulil absar, kipande hichi wanasema hadhihi aya aslun fi alqiyas, ni asli katika kukisi mambo, wakati aya ya Qur'ani hakuna fa'tabiru ya ulil absar. Kwamba nini? Mfano ukisema kwamba bangi na unga nini hizi haramu, ni haramu wake, lete aya hakuna. Lakini tukiza kule kullu muskirin haram, na hii inaingia katika vile muskir. Kwa hivyo kila kilicholevya ni haramu, ikiwa kidogo, ikiwa kingi. Kwa hivyo inaingia kwa hivyo babu qiyas hapa inatumika bimaana fi al-i'tibar, fa'tabiru. Kaulu i'tabiru muhimu sana unapoona imekuja ikielezewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.